Changamoto ya wanafunzi wa kike katika kijiji cha Igalamya halmashauri ya Shinyanga kukatisha masomo kwa kubeba ujauzito kutokana na kutembea umbali mrefu kwenda shule na hivyo kukumbana na vishawishi njiani imepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kujenga shule ya bweni katika kijiji hicho ili kuondoa changamoto hiyo. Wakizungumza katika eneo hilo inapojengwa shule hiyo, wakazi hao wamesema changamoto ya mimba mashuleni inakwenda kupatiwa ufumbuzi, huku wakimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio chao kutokana na changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili watoto wa kike kushindwa kufikia ndoto zao, huku mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema akiitaka jamii kuacha kuwaoza watoto wao katika umri mdogo.
Wanafunzi watapata huduma hiyo ndani ya kilomita 4. Tunategemea kupungua kwa utoro na kutokatisha masomo kwa wanafunzi wanaotoka kata hiyo.
Hali hii tuliyokuwa nayo hapa Igalamya kwa kata yetu ya Isule, tulikuwa na hali mbaya sana, hasa kwa watoto wetu wa kike. Changamoto nyingi walikuwa wakikumbana nazo wakiwa wanaenda shuleni, maana shule ilikuwa ni mbali.
Changamoto iliyokuwepo hapa, watoto wetu walikuwa wanasafiri mwendo wa kilomita 8 kuifuata sekondari nyingine. Sana sana watoto wa kike walikuwa wanapata shida sana, lakini kwa kupitia serikali hii Mama Samia tunashukuru sana.
Kina mama, sitategemea watoto kimaliza darasa la 7 mnaenda kuwaozesha. Sawa? Hakuna kuolewa. Anaolewa kishamaliza kule chuo kikuu, sawa? Kina baba. Kwa hiyo kina baba, watoto muwalinde, sawa? Hawa ni watoto wenu, ni wadogo zenu, ni kina mama zenu, ni viongozi wenu. Hakikisheni mnawalinda.